Ama wanaleta vipofu wa moan.
We. You know,
Okay, 'cause si yao ni sound, 'cause obviously huwezi nini na sikia, hizi society msini cancel ni nyonge. Kwa nini unanyongwa? Imagine.
Choke me daddy, ninyonge baba.
Imagine. People have a very poor idea of what sex is. Watu wengi hata mjui vitu mnafanya huku nje. Semi wengi, but kadha wa kadha kuna pale hamna form. Singe trust madhangu kaa angekuwa mnono. Like kadem tu amekonda anatupikianga home, anatuwekea sumu. So naona madhangu ako na body, anakaa mzazi. So ndio mi kitu ilikuwa inanibamba. Mtu anakuja ako njaa anataka kukukula hadi ni masikio.
You can't say
Hapana.
no, nataka kuacha hiki alafu nasikia mashishi.
So unaachia mtu hiki, mtu ako na kazi asubuhi. This is secondary.
But anytime you feel like coming to on the pod again.
We siwezi huku najifungua naacha kila kitu sitaki. Na boronja tu.
But you always feel free.
Ah, free.
Sasa hujakuwa free, always feel free.
Hii kwanza naenda kunyamaza miezi 2. Juu nimesema vitu mingi sana watu hawakuwa wanafaa kujua kunihusu. Which was my luckiest break. Sitawaambia ile time karibu nikidnapiwe, but pia ni sawa.
What do you think about The Bag?
I love it. Yeah.
So I went and follow a few ladies from The Bag.
Ay.
Mbona wako hapo lakini so ni wameenjoy tu hapo tusiwafollow.
Oh, okay, sawa. Oh yeah, true.
Hey. So I went and follow a few, but wenye niliona The Bag na wenye niliona kwa Instagram yao ni tofauti.
Wewe mwana Moisha?
Simjui, unajua Moisha?
Awa ameiva mbaya.
But I'm just saying kwenye niliwafollow nika The Bag pia, hey, ilisafisha.
Ilikuwa inasafisha.
Mwosho mmoja hatari sana.
Ah, mi sijui, but wenye mi najua ni wameiva on and off.
Ni warembo, but I'm just saying the tone yenye nilipatana nao ikuwa hiyo tone ambayo ilikuwa pale.
Oh. Machali, sasa umeexplain nini? Like tuko na lugha iko na hizi words zote. Si useme tu kitu unataka kusema.
Sitaki kusema hivyo. Siku hizi naogopa kitu ya kusema. So nasema ukisema wewe nasema no umesema. Mimi sikusema hiyo kitu. Is there a nini, do you feel like there's pia niliona kitu kwa club na nika notice is there a thing about petite ladies and thick ladies? Mko na ka fight fulani kenye mnajifanya hamna lakini mko nako.
Oh, eh. Eh. It's like, so, like mara most utakaa watu wakiaga sema, kwanza wakakananga matiti, but hata mi niko sasa hata umejaja, so chill, unajua? Like as in, what's your point? Tunaambiana vitu obvious, like vitu tunaweza ona. As long as we hutumii ku put down mtu, si unaishi tu. Kama mimi nilikuwa naambia msee singe trust madhangu kaa angekuwa mnono. Like kadem tu amekonda anatupikianga home, anatuwekea sumu. So unaona madhangu ako na body, anakaa mzazi. So ndio mimi kitu ilikuwa inanibamba. Nikifika hizo miaka pia mimi nataka kukaa kae. Nitakuwa trustworthy. Nikae hivi hivi.
Sema petite I quite trusted.
Mimi siwezi muamini. Hata mimi mwenyewe sijitrust. Weka una trust shauri yako.
Because unaona kama huyu akai mzazi. Kuna vile mzazi anapaswa kukaa.
Mzazi anafaa kuwa na design yake. Mzazi anafaa kuwa size.
Mzazi petite si mzazi.
Mzazi petite, huo ni huwa anajijali sana. Na si vibaya, but wewe si mtu.
Guys, quite trusted. Nikaa kutrust politician mkonda.
Unaona? Jua sasa, huyo. Huo ni mbaya kushinda ule amenona, because mwenye amenona unajua na dishi first, ni mzembe.
Nimekupata.
Masaa ya maandamano akiangukia pabaya hizi hepa, unajua. But mwenye amekonda, kwanza huyu na ni light skin, sijataja mtu. Huo ni wa kuogopwa.
Kuna mtu politician you have in mind? Light skin wa kuogopa? Sherry has a question. Uliza. Before we get to have I ever?
So out of the brackets of never have I ever, we usually ask this question. So what is that one?
Most of the time naona kama mtu akishika microphone hapa anaongelea kwa microphone. Sijui kwa nini. I feel like microphone mtu huongelea hapa.
Imagine I'm okay. Like ask.
But venye unasongesha kama nini?
No, ask Simon. Ask Simon.
Inaitwa Star Wars. Ama ni Star.
Wait, bwana, focus.
Aya, endelea.
So what is that one wild thing you've ever done? Maybe unataka kujikwamua ulikuwa umekwama ama uliona unaweza toka block na hii.
Vitu mob. Mpaka siku ile nikatolewa AK47, but initially nilikuwa kiasi kiasi size yake.
Umehustle msichana.
But kuna hii time, kuna hii site ilikuwa inaitwa Cinderella something, walikuwa wananunua virginity or something.
So nikasema like, 'cause nilikuwa nishafukuzwa shule, nini nini, niko si nifanye tu kitu ya maana na maisha yangu. And ilikuwa online, like ilikuwa kwa internet sana.
Kitu ya maana kuuza virginity. Okay.
So nikasema acha niwa DM nitumie tu picha picha hivi labda, 'cause hiyo time sikuwa naelewa escort ni nini. Nilikuwa nafikiria we ni mdem unafuatanga wasee holiday wanakulipia,
Ama escort kwa dhani ni venye Mluya anakula sukuma na escort.
'cause nilikuwa like naenda out na bamba wasee, alafu saa narudi home, 'cause sa unajua ukikuwa shape fulani wababa wakutakagi sana. So nilikuwa nafuatanga tu watu wengine. So nilikuwa na imagine sa escort ni mtu tu unafuatanga watu na kani sana utauza virginity maybe $1 million. Sa nika apply hiyo site inaitwa Cinderella. Sikuwa na imagine watanipigia. So day fulani niko out, napata namba ya +1 na nicall. Nimekimbia nje, kuna mabishi zangu niita client Miami. So ameni message akaniambia, "Hi, I got your application. There's a client who wants to take you to Miami in 2 weeks. I need you to get your visa ready." Nikamwambia, "We, American visa kuget kutoka huku ni ngumu sana." Hii ni day one, hata sijafanyiwa interview, ashaanza kunishautia, "I don't care if you sleep with the person there, you get yourself a visa, you get yourself to Miami."
Yeah.
Niko, we, hii ndio escort nagombanishwa kama mtoi? Siwezi toboa. So nikatry mara kadhaa like hizo sites, nikaona, ai, hii sasa inataka mambo ingine na sio hivyo ndo kutaenda. Then time fulani mtu mwingine tu akani message Facebook, dem alikuwa na picha ya mzungu. Kaambia, "I've never, no girl can hold a candle up to you." Didi nini, message refu nini. Akaniambia kuna agency wanataka kuni recruit. Akaniambia watanitumia agent wao tupatane. Sa blunder, huyu agent tunapatana naye wapi? Bunyala Road stage. Kwanza kama ameokota viatu vumbi yote ya Nairobi. Anashika simu ananiambia ati, "You tell that plane to land there at Ole Sereni. I need the girls with the plane as the backdrop." Namwangalia niko, "Ai, plane?" Anambia so huu agent anataka uende Machakos upigwe picha na mountains ka background ndio tutumie clients.
Plane Sereni.
So tuingie kwa hii mat, niko majuu airport na mat. Nikwambia, cheki, wazazi wangu wajui nilikuwa na kam hivi, wacha tu niende home, which was my luckiest break. Sitoambia ile time karibu nikidnapiwe, but pia ni sawa.
So ulimalizana aje story?
So, si nika ignore for a while. Like nilitry kuget your visa, nikaenda nikaangalia website venye nda apply American visa. Nikaongelesha sister yangu, sister akaniambia, "We, hiyo ni trafficking, usiende." So nikachorea hiyo story.
Ni nini hujafanya for hustle umehustle?
Si kuhustle, najipataga tu places funny. Unaona hiyo kitu mnaita pretty privilege, sometimes ni ujinga tu. Najipataga tu form haziwezi.
Form za kuuzwa.
Eh, unajipata vitu kama hizo.
Kama hizi vitu zina happen Dubai manzi.
Even locally, by this you happen.
Wase wanashitiwa pia huku.
Eh, but mi sijaiona, but nimesikia vitu different.
Umesikia sikia hizo story.
Eh, ma champagne showers.
Have you ever been in a place where you got kidnapped ama close to be kidnapped?
Eh, nilikuwa nimeenda date Ole Sankara. Hiyo time nilikuwa nimediscover salmon. Salmon, poleni. Sa nilikuwa na kaulafi ulafi ya kwenda date. Sa nikajua unaweza enda ubaiwe food na uhepe. We, wacha mtu akatalilie simu yangu anipeleke Kilimani. Nilipiga nduru. Ay, hadi watchman alinionea huruma. Cab imefika hivi? Au ni nani wanatukimbiza na gari? Ah, niliomba mtu wa cab. E, nilimbeg. Kani wewe ulinibeba kutoka place fulani Kilimani tu wanakimbizwa. Asanti sana. E, uliniokolea.
Au mtafuta mchape atakaa ile 10K, ile 10K ulishinda first runners up.
Alafu hapana, we jikaze tu.
Ah, alisave life yako.
Ajikaze tu. Alisave life yangu. 'Cause ujue hata sikukuwa na airtime, nilikuwa na mcall na WhatsApp. So niko huku nimetekwa nyara, but siwezi hepa juu naitumia wifi yao. So nimekaa hapo tu nalia nikipiga nduru, "You'll see, you'll see who I am." Na natumia nini wifi. We, haikuwa fit. But nimechange na nimeona mambo mingi, and as a young girl there, usipotee nidhamu.
Mungu anisamehe. Yaani huwezi hepa kwa sababu unatumia internet yao. Na hao ndio watu unawahepa bado.
Sa niko hapo kwa corridor ya stairs, nasikia wakifunga mlango, niko tu, guy, wasizime kila kitu.
So walikuwa wanakufuata.
Eh.
Like what is the intention? Kukunyorosha ama kudeport?
And alikuwa tu na mambo yake. I think alikuwa anataka kunilipisha hiyo samaki. Nimedishi, alikuwa anataka kula samaki yangu. Staki. Eh, but huku Nairobi siku rahisi, but usijidiscourage, jikaze tu, kitu ya kumake sense itajipa.
Sasa gani? What is making sense?
Si kama sa mi nilibahatika.
Siku hizi ashao online is a normal thing.
I mean, watu wameglamorize, but si ati ni the happiest.
Like watu wameglamorize umalaya kabisa.
Sa kama unaona hiyo day nilitolewa gun, Nimechill na umse, ni masaa 8 huko, nimevuta bangi hata sijielewi. Au walikuwa wanafanya hizi madawa dawa zenye watu wanapenda kufanya. Sasa mtu anatokelezea hapo, alafu unaona venye natoshana sahii.
Kafagara.
5 years ago I was half my size. Nilikuwa tu hii side moja ya mapaja. Sasa nimekaa hapo nimelemewa, nimekaa tu, mtu you know I'd do anything for you, bro. You know I'd protect you from anything. Sana jiangalia.
Alikuita bro.
Anaambia huyo chali beshte yake, ilikuwa machali yake.
Oh.
Sasa najua anything ni mimi. Like, what's the worst I could actually do in this house? But unajipataga situations kama hizo, but because of the substance abuse, I notice ni situations very dangerous.
The extreme.
And I'm imagining kuna a lot of people who jipata in such situations and it ends up differently because it's not the first, it's not the last.
Yeah.
But
Na watu na pia watu online wako na standards, lakini kwa ground wanatekwa na famous.
oh, ni ukweli, ni ukweli. Kwanza machali wako na duka na madharau. Uko na madharau.
We're going home. Ameshikilia matela hapa. Let's go.
We're going home, ama ameenda na demu mwingine, we ujipange. Ama uwafuate, uwafungie mlango.
No bwana.
We Esther, wewe.
Hey, Jehovah.
We ni beshte yangu lakini.
Alifanya hiyo kitu.
Hey, huyo hata alinifungia nje ya nyumba.
Ndio usiingie.
Niliingia na dirisha lakini who's going to stop me?
Yeah, unaweza fit kwa dirisha. So let me ask, so ulikuwa unaingia kwa dirisha ndio uende uwajoin ama ufanye nini?
Si ndo nashow mafala, sa mnadu. Kwani mnafikiria sijui nini nafanyika? Si mfungue tu mlango na mfanye vitu zenu.
So walifanya, wali continue.
Sasa sijui.
Ulala kwa kiti.
Bado nikaenda.
Dadangu umefanya vitu mingi sana.
Sana nakuwaga na time. Ukiniacha hivi unsupervised, naweza fanya vitu mingi sana.
Ukikaa hivi kama hujakuwa moni.
Mimi usiponiangalia.
Madakika zingine umepotea potea.
Hapa msiachiache vitu zimehang, naona tu bairo bairo hivi.
Uko na kleptomaniac nini?
Nakuwaga na hiyo kitu.
But that's nini? Okay, hii swali sijui kwa nini nimeuliza, but inashinda ikinisumbua. I still want to understand why ladies wengi wenye si ukweli but wengi online they have this standard, wanatokea like women respect yourself and all that, alafu somehow tu ka video kao kanatokeaga ako kwa balcony huko akipigia mtu nduru, mwingine sijui iko anafanya nini, mwingine sijui ametekwa sababu ya Gilbey's, like
Because ni visual learners, like unaona kitu na imagine hivyo ndio life yako inafaa kukua, but reality ni very different. Unajua, and life iko na hiyo kitu ya kukuhumble a lot of times. So mi sema ni vizuri ujihumble before life ikuhumble, uaccept tu situation venye iko, because ni hard sana kwa dem. Ni hard sana kwa dem, mtu anakwambia anaweza kuoffer kila kitu, but hiyo cost haikai kitu mbaya sana, because in any relationships uta have sex, but umse ha pursue sex per se, ni kukuonyesha who's boss.
Yeah.
Wanatafuta watu wanaweza affirm hiyo kitu ndani yao, hiyo kukua msee mbigi. So unapata mademu wengi wadogo, especially like from low income households ama broken homes, unajipata tu kwa situations kama hizo, alafu unaambiaga watu mi hudate tu mabosi.
Hizo mabosi ile kitu wanafanyia haki. All for what? Kwa sababu hata ikuwagi for dough, inakuwaga for Snapchat. Like mtu anafurahia tu kustrict tu in an expensive car. Like they don't literally get anything from it. That's the problem.
Some do, some do.
Show me one.
Mimi nimedate watu wame make sense kwa maisha yangu kadha wa kadha, size yake. Kama watu wananifollow follow between jana na leo, stop. You are not one of the top three. Uku make top three, achana nayo. But nimedate watu wame make sense, watu wana improve life yako, 'cause pia wewe uko na goals and aspirations.
Yeah.
Ukipatana na msee mnaongea, una feel, hey, hii inaenda the right place. Ni very encouraging. Ndio maana na advocate for conversation, because I think kwanza watu tuko in the same ages, unaogopanga kuuliza 'cause uko like, huyu ataitisha vitu mob, huyu ako na expectations mingi. But if we actually laid down, watu ni simple. We all want somewhere to belong.
Yeah. But communication is everything.
Communication is definitely everything.
Just talk. Yeah. In everything. What nini kila kitu communicate.
Kila kitu.
Sema wewe unataka style gani? Unataka style gani msupa?
Na uiseme hivyo venye iko.
Usitumie kizungu.
Na mpimwe. Mtaki kupimana.
Tunapimana tu bangi.
Napima uko sijakohoa miezi 3. Uko sawa. Miezi 3.
Kunywa kunywa maji moto. But saizi hata watu hawaogopi nini ukedi.
Hapana.
Wanaogopa ball tu. Na gonorrhea kwa umbali. But hiyo pia kuchapa chapa maji moto na ile dawa ya mende.
Na yeye unajua naweza tibu at home remedy.
Maji moto, dawa ya mende kwa umbali.
Nakalia zile maua. Kwa hiyo time hiyo phase. Unaeka sijui poti juu ya choo madem. We kambo hii kitu mtolewe mwekewe kwa kabati mtakubali.
Maua gani?
Kuna ingine hapo kikiti ulikuwa unaenda unakalia, alafu sijui ina steam. Ina steam nini?
The fact that Sally and Sherry mmejua
Steam bath. Unaijua? Unajua? Wewe unaijua. Si ndio na maua za purple, mahibiscus. So unatembea tembea tunaona tuna smelling floral today. Na mahibiscus, watu wanuka chai.
technically majani chai, yeah.
Baadaye kuna hizo vitu unajifukiza fukiza.
Aki ladies, aki poleni.
But makwapa tu ndo ampendi.
Makopo is where you draw the line. Hapo sasa hutaki hibiscus.
Mnanuka tu vitu mnataka.
Lakini huku chini mna invest. Lakini mademu napitiaga basi. Aki, I'm sorry, I'm sorry.
Sana. Yeah.
I'm sorry.
Justice for women.
Justice, kwani sisi tumeambia mwende mkalie maua? Justice aje?
Okay, nyi mna, okay, first mnalamba internal organ. Mnataka ionje nini? Si hizo vitu ni za kwa baba, kwa baba, kwa bamba.
Nyama. Tunataka ionje nyama.
Si ndio?
So kwa nini una taste nini? Coriander.
Si ndio vitu zinawabamba. I'm assuming ndio utake kunuka hizo machai chai.
Why? Why are you assuming? Again, what you have said, communication. Kwa nini una assume that's what you want? Mi kwanza sijua tuna kisu kushingo nasikia harufu ya shisha. Umejispray kila kitu. I'm like, what's wrong?
Sasa unaharibu. Hiyo nayo pia si ni entertain senses.
Okay, kwa ulimi. Have you ever ushailamba perfume?
But si niko na mouthwash flavored.
Pole pole, ushailamba perfume?
Hapana.
Exactly. So umejipaka huko mavitu kwa shingo. Kiss my neck.
We kwani unalamba? Usiungekula kwako? Si una soft soft kisses.
No, niwache. Soft kisses nini?
Soft kisses, light kisses.
No, I want, nataka kuacha nini? Unaitwa what bite? Nataka kuachia hiki. We Ian, wewe uliharibikaga. Wewe hata huwezi rudi nyuma. It's too late for you.
Mtu anakuja ako njaa anataka kukukula hadi ni masikio.
Because
Hapana.
no, nataka kuacha hiki alafu nasikia mashishe.
So unaachia mtu hiki, mtu ako na kazi asubuhi. This is secondary.
Okay. But I'm just saying mna apply vitu mingi sana. Wacheni.
Senses zako lazima zikuwe indulged.
No, I want the natural thing.
Okay, sasa basi watu unaangaliaga wa kabila gani? Sema ukweli.
Mexican.
Unaona? Kuna kitu tunatafuta sasa, unaona?
Hakuna tunatafuta.
So uko sawa na wig but uko sawa na kuweka mtu bare katikati ya mechi.
Akiitisha
Unaona first ni the assumption that atakam bila wig ama braids.
si assume atakuja bila, but I prefer akuje bila.
Unajua before hook kidole ndani ya matuta, unajua hivi ndio uvute we.
Lakini cheki kuna tu, so wewe umekuja ni kama saa, okay, The Bag again.
We.
Kuna madada ukiona The Bag, if I hit on any lady from The Bag, nataka kuja hivi venye nilikuona kwa TV.
So unaona?
So that's what I'm getting. That's what
Ni build up. Ni layers and layers and layers and layers of things.
Okay.
Because ni personality.
Sasa dem anakuambia ati acha ni where are the washrooms? Anatokea huko amekuja kama ameshikilia wig na mkono. Nashindwa dada nini tunafanya huku?
But lines ni fresh ama si fresh? Na ukishika hivi si ni
Si fresh. Bado kako na ile nini, kako na ile kofia mnavaga pop.
ukishika hizi ends hivi si ni kama farasi hivi.
Aja, zenye nimemeet zijafika huko, bado ziko hapa.
Dunga hivi kwa matuta.
Hivi mkono.
Hivi, una hook na vidole mbili, si nini utamuumiza.
Wewe unawatchigi nini wewe?
Mimi si niko na mwili yangu kila siku.
Oh. So unajihook wewe mwenyewe?
Sasa sina imagine like so unaona kama time nilikuwa nimenyoa. Sasa mtu angedu huwezi nishikilia kichwa. So nikaeka bare tu once na while mbili tatu hivi size yake.
But anytime you feel like coming to on the pod again.
We siwezi huku najifungua naacha kila kitu sitaki. Na boronja tu.
But you always feel free.
Free.
Sasa hujakuwa free, always feel free.
Hii kwanza naenda kunyamaza miezi 2. Juu nimesema vitu mingi sana watu wako wanafaa kujua kunihusu.
But umenifundisha vitu mingi.
I'm glad.
Umenifundisha vitu mingi.
Naona contrary to hiyo shule yenu ya desk moja. Ama mlikuwa mnaandika interns. Huyu anatumia desk leo. Kesho ni wewe. Mlikuwa klasi ya watu wangapi?
Ushajiuliza venye bubu umon ama wana communicate aje? Ukiweza,
Wa Kimon.
mkikulana ukiweza anafanya nini?
Exactly. Sijui. Kai.
Unajua ukikushangilia, wakushangilia na kushangiliage hivi. Sasa iko kwa bed anafanya fanya hivi. Sasa ujue hapo G-spot hapo sasa ni wewe.
We, basi mastingo hapo ni moto.
Mbaya.
Because mkono lazima zikuwe free.
So for communication.
Ama wait, na vidole za mguu?
Communicate pia na hizo.
I think so. Ikibidi. Kwa sasa huwezi mpea eye contact. Kama sasa ni
Bedhe, lazima uangalie vidole zake constantly ndio ujue anataka nini.
yeah. Sasa we hizi ni maswali mingi.
Mambo ni mingi. Mambo ni mingi.
'Cause
This is what you get.
sasa imagine ni reverse cowgirl. Si lazima XG Express na miguu ama anakuonyesha mkono hivi kwa sides. Anakufanya ka PS.
Sana KSL. Sasa ana KSL na English ama Kiswahili?
KSL mtu ange by the way, 'cause ni different.
Eh.
Kuna ngwati ya mabubu.
Simon, what you have watched out there, what you have exposed yourself. Yani hata huja hesitate venye umejibu hiyo. Yo.
Umewatch? Ya mbilikimo najua. But ya bubu.
Bilikimo.
Sa unawatchigi pia we silent.
But this one watch ikiwa mute ama? We.
Ama wanaleta vipofu wa mon.
You know,
Okay, 'cause si yao ni sound, 'cause obviously huwezi nini na sikia, is it society msini cancel ni genuine, na ndio unaona kwa nini nasema sex education must be available to everybody.
we should talk.
Inafaa kwa kolabo
Sababu bubu anaitwa kazi yao purposely ni ya kumon. So ububu ana vipofu, huyu kipofu anaitwa mon kitu yenyewe ana feel.
vipofu. Okay, sasa sijui venye itawa.
So bubu atajuaje huyu ana feel aje na huyu ana feel anamfanyia na mkono, ataona aje?
Ama maybe ngwati ya mabubu ni sign language, alafu ni wana watch kitu vipofu wanafanya, wana nini, wana sign.
You know, these are the questions that ulizi. These are very nini questions. Ni vitu serious.
By the way,
Come to think of it, by the way. Unajua watu wanaonaga tu kitu wana assume.
wana assume, and this is a very marginalized demographic.
Because they can't just gain nini kupewa tu special parking peke yake.
But acha nikwambie, ningekuwa sina taste, na mimi ningekuwa na dishi. Kwa ngwati ningekuwa ninalipwa kwa act na sina taste. Kwisha. Because uko chini sometimes pH off, off, you know.
Ungekuwa dishi nini? Ungekuwa dishi mabubu.
Basi tunaongea nini? But hawawezi weka bubu na mtu ako na sauti.
Kwa nini?
Disconnect.
Sasa ukimuuliza who is your father anafanyaje?
Unaona? Sasa unasainaje? Lazima umtoe first. Every kila move. Something I make sense. Hi Ada. Guy. Please msinijamie. Okay.
But technically kama saa who is your father si atakana sema wewe. So who is your father?
Hiyo machine is a bow. But inaweza kuwa long. Unaona 30 seconds itakuwa imetekiwa na intro.
Itanimekia sense kwangu. Hiyo ni intro ya that seconds. But I feel like they write, they need these things down fast. Si ile kitu wanasomaga ile.
Braille.
I think wanaisomaga nini foreplay wanasoma kwanza alafu sawa na nini.
But when ni kipofu unaweza ongea, so unasoma.
I think wanaongea fast alafu ndo wanafanya. Wanamon kwanza ndo wanafanya. So it's a lot of work wakifanya at the same time.
Ai. We. Wacha tu ndawauliza. Yaani unaona wendo wazimu wanakulana.
Utauliza aje?
So wacha tu.
Utauliza aje?
Ndawauliza, I will actually go and pursue this information.
Please and tell me.
Ndakushow.
Yeah.
Ndawaambia nyi wote pale ni kitu nitajua TikTok. Sitawaficha.
Thank you. These are real life questions, ladies and gentlemen. Every time you're on Emos O'clock, you learn. Tuulize hizi maswali.
Vile tu ulisema before we started recording, I'm giving her her flowers.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
That's nice.
Asante.
Maybe you should work hard, we also give you some.
Wapi makofi ya
Hata kama ni moja.
flowers, nifanye nini? Mimi kutumia tu emoji.
But I think for me ni conflicting wasi wakiita content, because this is actually who I am. Ni venye tu sasa
But it's content though.
hiyo word content ni nini?
So what content is the same.
Sasa mtu sasa atani so unaona ukiita content mtu atanipigia kama client aniambia unaweza nitengenezea content ya kwanza watu wananipatia hizi vitu za kuosha iku sana, please chill.
What is the content in this cup?
So ataniambia nitengenezee content sana nafaa kudu nini?
But you see,
Kuna nini ya kuosha nini?
Sijui boric acid ni ya kuua mende.
as for yeah. Yeah.
Ni ya kuua mende. Hiyo kitu naingizaje huko?
Anyway.
Hebu guys,
For us who are on this side of the screen, no, let me finish what I'm saying.
guys, take me slowly.
Why are you cutting me short?
Hata nimekaa kwa kando ya mic. Ati ni nini hizi mnafanya kuosha na dawa mende?
Like, I mean, the issue I have with the word content ni like everything is sort of for sale.
Tutoka kwa kitambo.
So watu sometimes watakam, because unajua kitu ikipick up Kenya, venye umesema tu watu wako nje wako busy ama nini, so mtu atakama kwambia ni advertise sijui boric acid, sijui ni advertise hii kitu ya yeast, sijui nifanyeni. Mi kuna beshte yangu alinifanya ni dishi mavitungu saumu na nifanye vituko zingine hapa nje just because nilikuwa sitaki kwenda. Endeni kwa daktari, bro. Social media nani anakutibu? Watu hata waogi, mtu anakuuzia dawa, dawa ya kujiingiza, tutadedi.
Okay.
Afu mi sa niende niambie watu, "Try this, try this." Labda hata sina nini, nakwaga nimefungwa, nakwaga nafungwa buttons nyamjui. Eh. Oh, but ni biashara tu, like amuuzangi vitu kama sahii Alibaba wananionyesha gezima vitu za kuenlarge organs. Sitaki kusema ni gani, but you know what I'm saying.
Ni gani?
Kikitu tu umeziona Facebook, umeona hadi mtu mzima anakuja na appendage. Sa huo utamuingizaje? Unaambiaje caretaker kushikie huyo mtu? Tunaletewa mzigo, kumbe mletwa mzigo. Hey. We please close the internet.
Tuko topic gani saizi? Tuko topic gani saizi, guys?
Walikuwa niulize swali, so akaniuliza, nikaomba story ya content.
No muuliza stories za dawa.
No, sure. I was saying, like, when we sit on this side, as opposed to mtu kama mimi nimepata privilege ya ku have a conversation from the back and understand that it's just who you are and not content per se, we still perceive it as content unless tumeinteract na wewe one on one. Like, ude mtu huyu amka tu anaandika lines ni nini?
I get it, like I get it, because also si ati nakwaga the most approachable person, nakwaga nimebonda 24/7, so I get mbona inaweza kuwa ka content, because una, like I do have shit to do during the week, unajua lazima nijicompose, so maybe ni content.
Yeah.
Ni content though.
Nani?
So lakini sasa hii
Because
We siuzi hizo vitu
stuff yenye unauza. So watu wana unajua wanataka kuruka hizo tu. We need to turn every stone and nini mnasema?
because kichwa haiwezi ua, ama ni juu inaitwa dudu, 'cause wezi wa mende na unipatie kitu nijiingize mimi.
Hebu take me down.
Anyway, just thinking out loud.
Hata huwezi weka hapo cricket sound kwa sababu bado hiyo ni cricket. Hiyo sound itauliwa na hiyo dawa.
Unaona,
Now
because cricket ni type 2 ya mende.
aki itapita watu wa Facebook. Let me ask you. Let me ask you. So kuna dawa watu wanaweka ya kujiosha ama ni nini nafanya? Ambapo walikuambia advertise, walikuwa wakwambia manufaa yake ni gani?
Sijui nafanya nini exactly. Unajua, like aliniambia tu na seti hata niko na ubaya, like by the way, fanya bizi yako. Unajua kuna watu wamefanya research yao because they opposed to traditional medicine and then wanafanya vitu zenye ni alternatives, we work for them.
Yeah.
Mi hiyo si kwa guess. I'm just saying, like ndio upeane kitu kwa watu, hata unapeana description ina make sense. Unasikia, si tuna nini, si unaniambia ndakupatia thao 3 uambie wasee waeke hii stuff kwa acid. Acid, si uende ukalie betri basi na uingize hizo kusoke. Anyway, but like I think ni vibaya usiuze tu kitu yoyote pia ya gari.
Betri gani hii ya rechargeable nini? Ah, sawa.
We una anyway.
Unajua nini? Unajua sijui hizi vitu zenye wewe unajua.
Wacha tu.
Enlighten me. Nini ingine tu anakalia huku nje?
Watu wanatembea na mabetri ndani zao na machali. Umeona hizo vitu watu wanafanya?
What part of the internet wewe huko wenye mimi sioni?
Hizo za macouple goals ni hizo vitu nyinyi mna like zinaingia kwa algorithm yangu.
Ah, nimeipata.
Umeiona, si ndio?
Umeipata?
Eh.
Simon umeipata? Simon unaweza umepata hiyo.
Ile mtu unatembea alafu ako na Bluetooth anakufinya finya hivi uko una nini?
Ah, 5x nilikuwa najua ataipata.
Unaona?
Huyu nilijua ataipata.
Eh, mnafanya vitu huko nje.
Ah, you but me I can buy that one.
Kwa nini?
Si niko tu hapa kwa simu, tuko family meeting, alafu nasongesha hivi, ina vibrate. Alafu unafanya fanya hivi, unatetemeka, unaanguka huko chini. Waterfall everywhere.
Ay, hapana. To reduce.
You can't try that one. What if now you're in love with this person anakuambia we should try a couple things?
I mean, I'm anxious sana, self-diagnosed. But nini? Siwezi.
Wezi?
Ai, mi vitu kidogo kidogo unishtua.
So you prefer big things.
Like sijaisikia mtu akishtuka na vitu ndogo.
Big checks. As nakwaga nimeshtuka shtuka. Mimi kawaida kama binadamu.
Oh, big things. You know, the world is cool. Right? We need to explain everything. Isikuwe mahali tuna have conversation.
Ni nyinyi.
Ni nyinyi wao huko.
Mi bora ni sikia, mi nikisema tu kitu nitaisema venye iko. Sina sijachanganyikiwa.
Hakuna kitu ingine. Lakini wewe mwenyewe umesema watu wanatembea kuna batteries.
Hapana. Oh, eh.
Tungejuaje kama unge explain battery gani? Mimi watch yangu kuna battery.
But unajua first.
You see, you have to explain though.
Anyway, acha tu.
Si ati tunajazia kwa sababu mimi ndio nilikuwa nashtuka watu wanatembea na battery. Alafu ingine mmenishanishtua dawa mende watu wanaweka wapi? Yo, what's happening here?
Mi nilisikia ni dawa ya mende. Ni dawa ya mende. Ama nimedanganya?
But why do people worship sex at that extent? Like sijui cleaning what, taking
Kwa Wakenya mnapenda kujifanya mfanyagi hizi vitu. First of all, si wote tumetoka kwa private parts. Unajua? Like all of us. Alafu tunaziita private parts.
sometimes hata si
Why? Like your first home. Your first home. Sa nitaiita nini?
Let's focus na first home yako kwanza. Eka kwa wewe, wejiweke.
Mimi mwenye kwa naishi private part.
Usiseme mimi, first home yangu. Your first home was a private part.
Yeah. Mabolingo. Na hang hang tu first ulikuwa umemwagwa mara kadhaa, ulikuwa utakikani. Juu mzee naye alikuwa tu anataka kusugua nugu. Sasa unatoka alafu unataka kujifanya, oh, this is not what we do as a culture, this is not what we do. Na mnazaa, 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 mnapenda sex, mnapenda lakini mko na haya. Mko na haya sana.
What is mabolingo?
Balls.
Okay.
So alafu sasa ukaingia kwa private party ya next.
Kwa hapo ni ma private part tu.
Imagine, like we are walking private parts.
Uko ma private meetings tu.
Imagine. Alafu bado tuko na so much shame around sex, around nini. We should speak openly about sex. Unafaa kueducate watu wengi about sex, so wako na access to such things. Unafaa kumonitor tutabia twingine. Uone, people have a very poor idea of what sex is. Watu wengi hata mjui vitu mnafanya huku nje. Semi wengi, but kadha wa kadha kuna pale hamna form. So education, kulearn your body, kulearn how to enjoy sex. Hizo vitu mna watch huko unaongelesha mtu kizungu.
Wacha kunipoint tafadhali ukisema tuna watch.
Si nyinyi.
Sina si kwani studio iko na watu wangapi?
Like hao watu, what vitu mna watch mnajiconfuse.
But it's sex education though.
Hiyo si education.
Ni education.
Daddy. Na kwa nini siwezi kukuita mami? Au hauwezi niita mimi mami? Juu nitakuweka kofi. But hiyo hata si point.
Oh, yes, si point.
Hiyo si point.
Okay.
Like to experience to sex kama mabinadamu, unajua, like tume daddy si education.
That is education.
We utaangalia baba, mi unajua mi sina mzazi baba. Wacha hata mamangu kwa single mother. Mi sina baba. We ni jiite tu kitu nataka kujiita, but mi najua si babangu. Juu
Now, who is your daddy?
Nani? Chang. My father. Na usimuite daddy kwanza. Muite my father. Who is your father? Let's have a conversation. Toka, let's sit.
Let's talk about this. You don't know what I'm going through.
So naomba toka, let's talk.
Hata mimi sina baba though.
Pia wewe. Na sasa unataka kuitwa daddy ya nini?
Oh, wow.
Aheshimu mzee.
Guys, we are going to stop this recording. Battery imeisha kamera. Sitaki kuitwa.
Si umeniuliza who ama ulikuwa call me daddy ama ni
No, acha kunijudge. No, I was saying it's education.
si education.
Komsi komsa, whatever you get from something is different. Mimi naweza get education aspect ya nini.
Sasa
So for instance, there's a certain lesbian alikuwa anataka, anasema anataka kutry out. So I had to go and watch how lesbian do.
Uangalia ma lesbian?
Can you focus?
Oh.
So nilienda kuangalia lesbian wanafanya nini kwanza.
Walikuita ukaenda? Ukaangalia watu wakifanya vitu zao?
Simwambie huyu asikie story yangu, si yenye yake kichwa yake.
Sorry, sawa. Sorry.
Unajua uko na story zako wewe.
Sawa.
What do you think about bald men? No, don't answer. Wewe umekuja hapa na maisha. Umetuma na sheri, si ndio? Na nilijua guest wa leo
Hapana. Actually, wacha nikwambie, mi na respect bald men. Because once, like hairline, wacha tu niseme nitoke.
ishi hapo. Au usiongeze.
Tuache first kusuka lines. Sawa. Boys, alright?
Ah, very nice.
Sikia, sikia, nisikieni tu. Nywele ikikataa, usisuke lines. Si mas, alafu kuongeza zile braids, alafu unachoma na candle. Hata madem siku hizi wachomagi na candle. Nyoa tu nywele like a decent boy kama unaingia class. I love that. Unajua, like Mwanaume akae tu mwanaume, like just nice. Just nice.
Yeah.
Like kawe ni mstylish, fanya tu vitu zako, but like mimi, usiogope kunyoa nywele kama una nini uko na kakihara. 'Cause unaona siku hizi vijana wengi
Si kihara inatuma tunanyoa, si kihara inatuma tunanyoa, ni style.
uko sawa.
Usishuke.
Usisuke lakini. Yeah, hivyo.
Kindly.
Hivyo uko sawa.
Usani, usani. Yeah.
Machali young wanakuwa bald haraka. Sitaki kusema ni jua ni kali. I think ni hiyo roho yenu tu. So ukifikiria uongo, kili inachemka, inachemka, inachemka. Nywele inaisha. Because acid inatoka ndani ya kichwa inakula nywele.
Acid gani yenye mnakalia? Ndio maana mnataka kukalia mtu uso. Makes sense.
Also pia ni labda vitu mnadishi, you never know. Health wise, hamkuli makasava, hamkuli mangwashe, mnataka kula cornflakes na sijui nini nini nini. So diet. But younger men are getting balder. Sijajua kwa nini.
Ni ma design, mastingo. So now, so we shouldn't watch Gwati for the purpose of education.
Education hapana. We fanyia tu vitu zako, research.
So now, this beautiful lesbian friend of mine, all right?
Okay.
Si ati nilienda kuona watu, si orphanage nilikuwa naenda.
Okay.
Okay? So this beautiful lesbian friend of mine was like,
But when you ni fatherless behavior. I'm joking. Ilo ni joke mbaya. You know me. I'm an ally. Ni joke mbaya. Tuendelee.
so this lesbian friend of mine akaniambia anataka kutry out sababu vitu amezoea huko ni makasi tu. Namza makasi gani? Ananiambia Caesar style. I didn't know kuna kitu kama hiyo. Unaona? Kuna vitu wanafanya tu huko zinaitwa makasi. Nikamwambia sawa, hata mimi kuja nikukatie sababu unapenda makasi. Imepita. Let's go now. So what other platform ninge learn? So nikaenda kuangalia lesbian. Ebon lesbian, nikakuwa specific kidogo. Page, nikafika page 152. Nikutafuta research. No, when I'm doing research nafanya research.
Pejua na ikutosha.
Page 1 nikaa sikuona kitu nilikuwa nataka kuona according to venye yeye alikuwa ana explain.
Okay.
So I need to know how they do their thing. Ndio sasa mimi nikuje nifanye my thing venye wanafanya. When you go to Rome, do what?
Sasa your thing, utaingiaje kwa mix? Ulikuwa umeenda kuwatch? Ama alikuwa amekuita
Asikuwatch, akuwa anataka pia yeye
uingie kwa mix?
ndio tufanye vitu mbili tatu.
Oh.
So nikaenda kuangalia how they do these things.
Okay.
Unaona, tufanye vitu ngapi? Mbili tatu.
I get you.
Threesome. Sasa nikajiingiza pale, nika indulge, and truly what I learned is what actually nili apply. Like I make sense, for learning purpose.
Okay.
Na come to think of it, mtu asai nita daddy, nimeambia una baba unataka kutoa daddy, it doesn't make sense. So I repeat you. I think I have learned something from this whole conversation.
So, okay.
Aki naona tu maswali uko nazo kichwani.
Niko nazo, but acha tu, 'cause azita si pale tu.
But so for learning purpose, watu wana watch for learning purpose. Yeah.
Okay. So,
Yeah.
aya. We bora ulienjoy. Ulienjoy?
I was doing this, I was giving back.
Haukuenjoy? Haukuenjoy? Ah, same. Najua pia haukuenjoy. Machali haikuwagi priority yenu. Kubamba wasi.
Like uliongea nao?
Nani?
How uliongea nao?
Unadhani ndio ukuwe lesbian unafurahishwa na wanaume sana?
Na yeye sasa yakuwa na fresh huko ndo akasema anataka kutry mwanaume.
Okay, walikwambia nini after?
Wakunipea reviews. But pale ilikuwa 5 star.
Nyinyi mabeshte bado though.
Saizi.
Ah.
But alipoteza namba yangu nadhani alienda majuu. But anyway, who cares though? So wewe unataka tukufurahishe?
Si kila mtu amekama hapo kujibamba.
Sasa kama hujifurahishi mimi najibamba.
But sasa juu una watchingi vituko, hujui kitu ya kufanya. Wana watchingi vituko, hawajui vitu za kufanya.
Hajui tutafanya. But tumalize hii conversation.
Aya.
Mimi tumepatana na wewe, si ndio? Tuna indulge in activities za watu wazima. Mimi activity ya watu wazima nimemaliza na 30 seconds. Wewe una complain ati sijakufurahisha. Sielewi wewe 30 seconds ulikuwa unafanya nini? Wakati mimi nilikuwa najibamba.
Eh? 30 seconds.
I'm Njoroge. What do you expect? My favorite style is scissors.
Nikisonga nyuma hivi kidogo inakuwa story ingine.
We.
But tusifocus na hiyo. Remember shule nilisomea. So ni trauma.
Okay.
So I've gone through a lot. So 30 seconds. So tunacheka baka trauma za watu.
Pole.
Like huwezi cheka sina baba, tena urudi ucheke trauma.
Chill. Hapana.
Tena useme unatoa. Mimi nilicheka nikiambia unatoaga watu spine na meno zako. Nilicheka. No, I didn't. Actually nilikusikiza, like literally pay attention of what you are saying.
Ni venye umeuliza nilikuwa wapi hizo 30 seconds. And I think you're actually right. Like, by then nilikuwa wapi hizo 30 seconds? Kwa nini siku unaona? Kwa sababu siwezi jiexpress. Hamja create lugha, like hakuna hata like ukisikiza ngoma za Kenya hakuna lugha yenye wanakufundisha itisha hizi vitu hivi. Lazima uende uongeleshe Waswahili huko na washaongeza vitu zao huko, hata huwezi elewa.
Nipe ni shande shande.
Kuna we kivu ni nini? Kivu.
Hiyo sijaijua haijanifikia bado.
Exactly. Sa wameweka malugha zao hata hazibambi. So you're right. In those 30 seconds nafaa kuwa nimekuambia sukuma ama kitu kama hiyo, unajua, finya something, but it sound too appealing for all parties. But hamjatupea hiyo lugha. So I'm on a quest to experience sex in a Swahili way.
Laura is doing a tour, guys. Anafanya tour. There's a tour that is coming soon. Dates will be communicated.
Hujaambia kuna prices.
Unalipisha? Nas you are going out there to change the world.
Actually, nilikuwa nikwe outraged, nikaona hii si biashara mbaya, si bora mtu afike ibe.
Sawa. Ehe. So anafanya tour will nini Alusa, why you topless? Ah, nini?
Nataka sasa ufanye hivi, unirekodie audio una improvise kumechi, sawa, na uincorporate jina yangu Laura.
Okay.
Sa jirecord ukitoa hizo ma words na ukinionyesha positions.
Na lugha gani?
Landscape.
Na lugha gani?
Kiswahili ndio nijue ni nani nina organize nayo hiyo.
Pea Ian microphone. So you actually believe that hii kuongea kizungu kwa mechi ni shenanigans?
Watu wanajinyima starehe.
Watu waongee Kiswahili. Example.
Sasa ni mimi ndo nafanya auditions.
Pea Ian. Kai. Aya.
Jaribu, you never know.
Yeah. You never know. Audition.
Mambo gani haya?
Aha. So hiyo ndo nini, hiyo ndo pick up line yako.
So utaniuliza hivyo?
Umekuja umempata kwa kitanda.
Namuuliza hii ni nini?
So umekuja umempata kwa kitanda, unamwambia mambo gani haya? La haula, Laura, la haula.
Ushaiwatch hizo soap za Kiswahili?
Je, wanipe. Unaenda mwanangu. Like unajua kwa nini by then nimekupea microphone, niko very serious. I'm thinking like at what time I get what you're saying.
Yeah.
And I love it that nimetoka kwako. People, okay, not people, so inakaa body count ni kubwa. When in my prime before nikuwe celibate, na, I used to tell someone, not people, like mi na prefer kuongea Kiswahili. I'm not even joking. Like hii kitu nataka niseme sielewi. Like how comes? How comes? Now unaona? Na hapo yeye anasema ati mtu akiongea kitu ati wewe shika kitu unashika. Unaona wewe?
No, but unaona it's the same thing. Like najua tunaisema jokingly, but hivyo venye unasema hizo 30 seconds ulikuwa wapi? A lot of times hakunanga like mtaka kwanza hizo za ulevi hizi, assume tu mko sober nini, mmepatana nyinyi watu mnalikeana. Maybe ni hiyo link up ya first ndio mmedecide, wacha tu
Kaza we tu link up kwa sababu tuna wazazi. Tukae hiyo, tuko kwa hiyo forum.
fatherless behavior. Sasa mnapatana. Alafu sa amdiscuss, unajua mi napenda hivi, ukiniinua mgongo hivi kidogo hivyo ndio mi na like.
But wewe obvious mtu hawezi nunua mgongo mbele yako.
Unajua sawa, ambia jokes wameniambia, mnaona mnanitukana alafu
Umekaa hapa 1 hour kuongea kuhusu shule yetu.
hapana, we huku kuna peana explanation recent.
Umetoka kudiscuss kuhusu babangu mwenye sijui.
I was expressing joy, mtu akanitukana, mtu hapana.
Namtafuta 32 years sijampata, aliendea maziwa. Alafu imagine aliendea maziwa enzi ya Nyayo.
Kukamua ng'ombe ama
Sijui.
umemwangalia Nyayo House?
Unaona?
Sawa.
But wewe ukipea tu conditions za sky scoliosis tusiongee.
Scoliosis.
And it's a thing hata online. Online madem mnaji express.
True. By the way, to be honest, first I'd like to put out a public apology. Watu walikuwa ni ule msee uliniita pegs kwa picha yangu.
I didn't need to take it so seriously. I was just having a bad day. Nikaona tu ni beef na yeye. But sinaga beef na hizo vitu.
Walikuita pegs.
Eh, aliniambia ninakaa pegs, bro.
So you
Aliambia, alafu akaniambia, "Wacha hata sana kushow ukweli, unakaa kijiko." I was like, okay, si funny but sawa. But hiyo day I was just having a bad day, so nikajibishana na wase.
But ulikuwa na maneno na mtu.
Basi na mambo.
But imagine mtu
Sometimes lazima uonyeshe wase pia we si mpole sana, unajua.
akikuita kijiko na unakulana nini? Spinal cord. Now, hiyo si topic of the day. Tulikuwa tuna discuss kuhusu, tulikuwa tunasema nini Sheri? Huyu ni nani anatukana hapa tukidiscuss? I'm opening up unacheka.
Sorry.
Kiswahili, yeah.
Eh.
Kiswahili. You're hired. You're now working here. You're now on my team officially. So, si watu, mtu. I was telling this my girlfriend, friends.
Yeah.
So I was like, mimi nanibamba, like literally is a turn on. When you're talking Swahili, even if you are vulgar, talk Swahili.
Eh. Right?
Mi na turn on sana. But now, tumetoka kuongea sai Kizungu, choke me daddy. So nataka ni commit suicide, femicide. Now, tumetoka hapo umeshaniambia ati choke me daddy.
So ndio unaona, even in that sense, people are not actually inaitwaje, enjoying sex 'cause hizi si vitu ziko in our vocabulary. Siku gani utaambia mtu ni nyonge, ni nyonge? Kwa nini unanyongwa? Imagine.
Choke me daddy, ni nyonge baba.
Imagine. Words that are used in the church. Ni nyonge, ni nyonge baba. Eh, uninyonge na uchoyo.
Ai, nini?
Nisikue mtu mchoyo. Lakini I sound ni kama inaweza kuwa yeah, mtaki tu
Ai, ka Bible. Hapana, hakuna ni nyonge baba.
but nifinyange ni sawa.
Nifinyange, nitengeneze baba.
Nifinyange. Kushinda ni nyonge. Ai, heri hata uniambie nifinyange.
Nifinyange. Now, when you put it out there, so unaona tu mwenyewe umeona it does not make sense kuongea na Kiswahili.
Nifinyange. Ai, nakufinyanga feeds. We unacheza. Kwanza hapo umenimaliza deadly.
Ninyonye.
Yeah.
Kuna ni mosquito. Okay.
Ni context, oipei context. Ijaribu.
But we mwenyewe umesema, si yeye mwenyewe amesema, imagine how it sounds. Unaona?
Because ndio hizo vitu haufai unafanya.
So that means eri tuifanye na Kizungu.
Sasa mnanyongana, mnanyongana nini? Na mimi naweza kukunyonga.
Mr. Requests. Get the point.
Sasa unaona una request nini hata wewe? Pia wewe unaangalia ngwati wewe msichana. Na sasa hata unaangalia ya nini wewe?
Now, how do you learn these things?
Nani?
How do you learn?
Because mi ni mtu ninakaga na my thoughts sana.
No, I'm saying, how do you learn now? So if you don't learn it from the videos you watch, how now do you learn?
Ai. Hata wanyama wanajua na wana lugha. Hii ni kitu iko. You know.
The natural.
And now that you know, just avoid. Do different. Because, okay, wacha nikwambie, ukisha watch video moja ushajua like hii inaenda place fulani.
Ladies and gentlemen.
Najua nyi mko na alternatives, but ideally inafaa kwenda place fulani. Video moja inatosha. So umewatch video 50 ulearn nini different kasi lugha? This ni video ya Duolingo.
Upgrading, don't. No. Duolingo is diabolical. Check, you see Duolingo, I'm just saying. Masters. Mtu sana anasomea certificate, nini unasomea diploma, masters.
No, actually I think we deserve an industry in Kenya. Alisha Kanini ashikane na mwingine to create content ya Kiswahili na script na kila kitu.
Huyu mwingine ni nani?
Mi nda direct.
Huyu mwingine nani?
Sijui huyo ndio watu wanapenda kutaja taja sana, mnamuoneanga.
Kuna mwingine kwa hii industry.
Ni wengi.
But the famous one is Alisha Kanini.
Yeah.
That's nice. Na venye ya Kiswahili sasa, ya Mombasani, but there's ya Mombasani.
Maybe we should create, unajua, a bit more friendly content, relatable. Asi yao. Ya wa Mombasa, nikwambia Waswahili wako na vitu mingi.
Lakini ngwati za Kenya zina boigi.
Kwa nini? Kwa sababu unaona venye watu wana neglect entertainment.
Hapana, wana ring light, wajeka lighting.
Hii ni industry ya billions. Exactly. Tuna invest vitu zingine.
To invest huko. Kwa hii ya pesa ya chapati tupeleke huko. Tukalio chapo.
Hapo eh?
Have I ever, tafadhali Sheri, can we do have I ever? Kwa sababu nikaa kuna watu wamekuja na papa hapa ya kutusi mtu na ku take advantage ya mtu mwana wazazi.
Okay, uko na wote wawili ama ni mmoja hauna?
Hata mmoja si ati hayuko, ni kumjua simjui.
So uko na wait. Uko na mzazi mmoja ama una mzazi? Like
Kwani uko na children's home?
nimekuona ukisema mambo ya sijui wasichana wawili sasa walikuwa orphans, wanasiza.
Sijasema kwa offers. Nasema kwa offers.
Wewe si ndio umesema hivyo?
No, wako kwa wananitaka tu niwaite daddy.
Wewe uko na wazazi wa gani?
Mama yangu na shosho yangu.
Oh, ah, kwa hivyo hauko tu sawa.
Both. Kwa sawa, natafuta buda yangu tu. I'll just put a post.
But fathers are optional sometimes by choice on their end.
Na nini ndaeka poster huko nje.
Yeah, babako hawezi mkosa.
Lost and found.
I'm assuming ye labda hajakubali kunyoa.
Ah ah. Hajakubali bado. Nadhani ameshuka braids bado. Takuwa kijana na ragged jeans. Na sio mtu.
Okay. Umjui kabisa?
Hey, what's wrong? Are you okay?
Sorry.
Okay, simjui kabisa.
Okay.
Yeah.
Valid.
Tumtafute.
Mi na wewe ama wena fans?
Wewe twende na wewe tumtafute. You have a bigger audience.
Unajua whereabouts zake?
You have a bigger audience.
Like unajua at least whereabouts zake, story zake.
Sijui. Sijui. Mwisho nasikia alionekana Congo. Akimine gold.
Eh, oh, sijani alitoboa. Mbona hali si hali huko.
Kwa hivyo anaweza kuwa
But tunaona si mbaya. Malipo ni?
hapa duniani. Swali lipio Congo. We, hebu uliza nini? The more tunaongea na huyu dada, the more unaona kama iko ametumwa. Like you're not making anything better.
Ah, I'm sorry.
So nadhani kama ku make meet anifurahisha. Si mimi nataka kumeet.
Well, oh, pole.
Hey.
But like always out.
Si I miss a lot.
Ka hujampata mpaka sahii, lenga tu. Wara kupeleka pesa.
Ama hataki kupatikana.
That too. Ama hakujui, unajua. Funny enough, madem wengi wasemagi wako na mtoi wanahepanga tu.
Yeah, I think, yeah.
So maybe unamblame na hajui.
Because at that time my mama alikuwa anaishi Norway, afu akarudi mimi nikazaliwa Kenya, so
See?
nini kushtua na Norway? Mama yangu hawezi kuwa anaishi Norway.
Narumoru.
Phase 2. Uliza. Dada yapaswa kuwa show saizi.
Sawa.
Ladies and gentlemen, we are about to do Have I Ever. So every question anauliza, if you have, say the truth and the truth shall set you free.
Okay. Okay.
Okay, but I know you won't shy from the truth. Na wewe uliza swali ambazo ni za kimungu mungu. Sababu unaona msichana ametulia na maneno mingi.
Please.
And I like your Timberlands.
Thank you.
Ni Khaligraph alikuuzia?
Nani?
Khaligraph.
Ay, umesema ako, small shoes. You know what they say about men with small feet?
What do they say?
Wewe ndo umesema hivyo, si mimi.
No, si anauza, si niliambiwa kali.
Hizi viatu ni ndogo. Si Khaligraph aliniuzia.
Oh, si niliambiwa Khaligraph anauza sweatpant na nini na Timberland, niliambiwa Khaligraph anauza.
Mi nita respect OG. Eh, tutabuy ni merch, si mafans.
So is there a problem ya men wearing sweatpants?
Ah, ni we vaeni nguo. Vaeni tu nguo.
Sweatpants si nguo.
Ah, sasa unajua ni kama bodycon kwa dem. Na unajua uzuri ya madem ni madem wengi unaweza taka kuona, machali wengi sitaki kuona. Sa nafeel ni kama mnani assault.
So tusivae sweatpant
Unaweza vaa
once in a while.
ka umechoose, but unaona pia wendo wazimu kwa tao. Hivyo tu. Like ukitaka kufanya kitu si utafanya tu.
Sweatpant ndo wazimu. Uliza swali. So umejibu swali. So what do you think about men with sweatpants?
Everybody deserves to live.
But sweatpant ni kama nini kwa madem?
There's room for everybody. Bodycon.
Bodycon nini? The fact that you assume najua bodycon, wacha ku assume.
Zile nguo fit zinatoa shape, unataka kuonyesha a gari like that.
Unza piga tu bodycon.
Mimi? Unataka kuniuliza on what body? Wewe na watu wako wa TikTok mmetumana.
Cheki, cheki. Unajua mimi I have all the beautiful intentions.
Sawa, kwanza kesho ndakuwa navaa tu chin cover. Sasa hiyo ndo kitu imabo.
Hiyo ndio kitu tunatakana kukava peke yake.
Eh. Kama umekonda tunaanza kutembea uchi kuanzia kesho.
Ukaka sababu hakuna kitu ya kuhide.
Si hata umbo iko na nipples. Tutembee tu. Sina umbwa wenzetu.
Nani ametoa chiwawa? Uliza swali wewe. I think the guest ulimleta leo for your own entertainment purpose, ndio.
Kwa taki entertainment ya free. Let's go.
To be selfish.
Huu nayo ulimleta kuentertain. Sawa. Unajua ni jirani wa Simon. Simon, are you okay? Kusikia watu wa DRC? Amazing.
Aya.
But we have confirmed you're not a refugee. Okay.
Never have I ever been arrested or had an encounter with cops.
Hebu nionyeshe. Awe umeishi sana. Nilijua.
Wacha kusema nimeishi sana.
Laura, geuza yako bwana.
What do you mean nimeishi sana?
Sijai kuwa na encounter na cop.
Geuza, geuza.
Huyu kuna watu anajua.
Na cops. Na cops. Mimi.
Hakuna chali yako alikuwa Shylock.
Si cops mwili ati mededi.
But sikukuwa kwa hao hiyo day.
But si ni encounter bado.
Oh.
Kuna story mniambi. We dad ulikuwa ushaipata na Shylock. Sherry, tell me the information again.
Ay, nilikuwa nimesahau, but sasa sikuwa engaged na makarao. Nilikuwa job. Waliingia tu kwangu. So I have.
What happened?
So chali yangu alikuwa Shylock. Or at least alikuwa amejiekea. Mashylock si lazima kuwe registered, si ndio? So ai pole bro. Najua nakuanga nimekuchomea, but we pali tu huko. We jua ulinijenga. So alikuwa amebuy gari akauza, ilikuwa ki BMW hivi. So siku ingine tu tulikuwa job, akaniambia niaje babe, naweza park gari yangu kwa apartment. Nikamwambia sawa, kuna basement. So akaenda akapark gari basement. So si mimi niko job, like the next day gari iko basement, tumepigisha lap, tumerudi home. Akanicall akaniambia umemaliza show? Nikamwambia eh, nilikuwa na show ya mchana hiyo time. Akaniambia usirudi home, but I hope ulitoa hiyo time kwa na bong ya shisha, ulitoa bong ya shisha, kuna makarao watakam home. Niambia sasa hawana key, wataingia juu. Akaniambia ah, usijali, watajipanga tu. Sasa akakam kwa apartment yangu, akakam akachungulia chungulia, akamwambia huku ndo unakujanga kujificha ukisha umeiba vitu umeiba. Alafu akaisha. Sasa sikuwa na kitu kwa hiyo, wakachukua gari wakaenda. Alikuwa so unajua ki default pesa ya Shylock anachukua kitu yake, but sasa walichukua na huyo msee wakampigisha lap, I think ile kumshtua shtua atoe pesa, akaenda kwa city kidnapping.
Yeah.
Oh, ama hivyo ndo aliniambia. Unajua anaweza kuwa alidanganya pia, kuja useme side yako ya story, mi napeananga hii side.
Kuja kwa platform.
Kama ujitetee, useme huko na ku nini.
Useme. Mliachana naye kwa nini?
Alikuwa na cheat. Ai, alafu alikuwa amesota. So una cheat na unasota at the same time. Pick one. Ai.
Mtu mwenye amesota pasi kucheat.
Hafai kucheat, una cheat, una cheat nini?
Now what's cheating though? What's cheating?
Ai, yake ilikuwa mbaya. Alikuwa ananikalisha hadi na mademu wake. Tuna chill. Na wazindikisha hadi kwa gate watu juu wanaogopa. Sasa wewe unaogopa, mimi nakupeleka wapi?
Kwani aliona kama uko na umasculine ndani yako?
Si ni nini naweza umauti wa mgongo, I think alikuwa anafikiria naweza seti mwizi. We. Jiheshimu.
I think wewe ndo ungejiheshimu kwanza.
I know, but at the time, but the,
So ulijuaje wasichana ambao unakaa nao ni mademu wake? Ama later on
so alini invite tuende tu kwa first kunywagi, but kunywagi kwa gari, but hizo ndio forms zenye machali upenda wakishaanza.
mvute shisha. Si machali chali yako wa Shylock.
Machali fani fani ka huyo wangu. So dem akaniambia, hey, my ex is coming, we chill. Nikamwambia ex wako? Nikamwambia ah, sawa. 'Cause
Alikwambia? Okay.
nikamwambia fit, cha come. So amekam, wanapiga stories za last week, nashindwa last week. Ati you remember when you helped me fix my phone? My phone? Niko, ai, kwani new patana ama rada ni gani? Kama sasa nionyeshe messages. Nikasoma soma messages nikalia hapo. How could you do this to me? Unajua sasa utaki msee unatafutanga tu beef. So I think ameanza kunichosha chosha, but sikuwa ready kukua single. Sasa nilikuwa tu namtorment. Pole by the way, iza jo. Yeah, alafu sa I think akaokoka, akaanza mambo mingi ati mamake amesema mi hutuma cross kwao zimuendee. Nikaona tu huyu zake zime sijui ni nini hizo. But nikaanza sasa kusorora messages zake, nikapata alikuwa amecheat 3 months ago, nikamwambia bro, ishia, sijisikii. Nikaisha hivyo na sijaimwona tena. So sijui kama alidedi ama ni mimi tu nilimtraumatize, pia ananiogopa juu hata mi akili yangu ilikuwa poa hiyo time. But alinijenga, alinijenga. Devi pali huko, ewe ni mtu wa maana sana. Kule jaba hivyo lakini. But ulinijenga.
Alikujenga kivipi?
Kazi.
Alikuwa na bishi yake alipost interview za KTN, akaniambia, "Unataka kutry?" Nikamwambia, "Acha ni try." And nimekuwa nifanyia job kutoka 2018 ama 2019. Ni alinipigia push.
Have you seen how nimekusikia? Umeona kama kuna mahali nimecheka, kama nimeuliza maswali za jaba? Umeona kama nimeuliza swali yote?
Ah.
Cause nimekuleta tuko open up.
Yeah.
Na nikakusikiza.
No, but unaona hiyo ni apology ilikuwa long overdue. Useme bidi niipeane before nianze kuchoma. Juu nao ulikuwa mplain na mbaya. Oh boys.
Tena tumeshafika huko, si
Nakwambia sijaona mtu fala kama huyo. We.
alikujenga. Let's focus there.
Alinijenga, but alikuwa naomba sana. Yani hata kitu iliniboni, unaombaje pudesh hivyo na bidii hivyo? Na uingizani box. We ni kuchoma tu left, right, center. Unajua wewe?
Devi, samehea Devi.
Nimemsamea, ni boys wangu mbaya. Nilimwambia nda kidnap watu wake akinibo, but singefanya. Hiyo time nilikuwa naongea tu juu ya hasira. Nimwambia, "We, ndio shule yako nichukue watoto wako na utawe waona. Okay, ningewapeleka wapi kwa bed unafiche kwa kabati ama?"
Like do you think we should bring a therapist up, or do you feel
Hapana, but unaona nimesema ni mimi ndo nilikuwa na makosa. Nilikuwa na overdo pia sometimes.
like ndo mtu akae afikirie unatuma baka crawls kwa crawl as in
Cruise. Yaani madhake alisema. Sasa unaona si kwetu tumechizi.
ni nini hiyo ulifanya hadi wakaona kama umeanza kutuma ama ulikuwa unajiita badman? Ni nini like ilikuwa ina happen?
Alikuwa na bibi, but aliniambia walikuwa wameachana.
Hey, Devi amefanya vitu mingi, gosh.
Sasa walikuwa wameachana kidogo kidogo, huyu bibi yake amekuja kuishi nao huku kwa nyumba yao. Sa I think unajua tu wazazi, and which I also advocate for, like mkizaa mtoi, it's in the best interest of the children mkae pamoja, but juu watu kwa tu watu, sometimes separation needs to happen.
Hizi ndege ulizituma saa ngapi?
Sasa ndio hata mi nashangaa, mi mwenyewe nataka munilete mwanaume wangu juu akaagi na mimi, anakuwaga amekaa huko na madem, sijui dem wako, sijui amekaa anavuta fegi, sijui na wapi. Sasa nashindwa unaniambia nini hizi? Alikuwa tu busy akifanya vitu zake. It had nothing to do with me. Alikuwa na fight tu demons zake, and I think madhake tu alikuwa anataka kuni blame, but anyway, nilimwambia nda message pastor yake akiendelea kuongea vibaya, but siku message.
Hiyo ndo threat.
Nilienda nikapata hadi ile charity anafanyanga huko Facebook, namba ya pastor wake, namba ya madhake. Najua pale babake anafanya kazi. Kwamba na kucheza cheza mimi ndakulana na babako, hana adabu huyo pia. Pole bro, kai nilikuwa nimesahau ilikuwa apology. But ulikuwa umenikatia mbaya hiyo time.
Na can you just apologize to ishe? Like apology yako inaongezeka tu kitu amekufanyia mbaya.
But acha initoke. Alikuwa amenikatia mbaya, but nimekuforgive. Like pia we ni forgive me venye wacha initoke.
So wewe kudishi budake ni kwa sababu hujui budako, ama ulikuwa na dishi budake kwa sababu ulikuwa unataka kudishi budake kwa sababu you are fatherless, ama what was happening here?
Because nilikuwa na try kukuwa mzuri. Unajua ukikuwa mzuri kwa relationship. Ni cause like madhake alikuwa amenibo.
Because you have father issues. Oh, so pia mazake akawa amekubo. You're not doing it for your own pleasure.
Sasa madhake anaongea ongeaje? Zi. Ilikuwa tu kumaanisha I can. And I would. Ni time sikuwa nayo.
So ndo dishi budake.
Okay, maybe singemdishi, maybe ningemuibia, maybe. But
Share the next question please. I'm tired. But umeona vile nimekusikiza?
thanks. Na feel hata nime get a load off.
I wish ninge receive the same reception.
Azi.
Nikiji express. I wish. Na wish tu tutarudi huko nyuma, but na wish tu.
Sawa.
Na wish tu ningekuja nikwambiaje, by the way, shule yetu hatukuwa tunakaga vitabu kwa box. Alafu niambie, interesting.
Interesting.
Unaona? Tusianze kuuliza story ya gate ama nini. Nikwambie ni aje ama lesbian waliniita wakaniambia hatujai kuwa na hii shida, tusaidie na ile kidogo uko nayo. Because technically kidogo. Unaona? Nikakuja nikasaidia. Usianze kuuliza je, sasa nyinyi ni marafiki. Walisemaje kukuhusu? Do you think they enjoy it?
Are we tushangi reviews after?
Now here we go again.
Sorry.
Next question please. But I just wish women mngekuwa tunasikia wanaume tu bila kuwa judge, bila kwa nini.
Si uko na mzazi ama? Si umesema uko na mama? Usikizwe na huyo. Alafu ni choice woman.
Na hizo ndege ulituma kwa chali yako zikukujie leo, zikufuate, kuite bad woman. Wacha nikwambie msichana wewe, zikufuate na zikule chiwawa yako.
Iza jo. Kai msizie kumbwa.
Na uzipate zimeiba vibrator yako. Na rozi yako leo ikupige shock.
Ayo si unaweza maliza sense. Kutumia hizo vitu. Namaliza na vendings.
Uliacha kutumia kwani?
Guy. Mimi hata siwezi buy, si nimekwambia first delivery naeka nini? Mna deliver nini na sikuagi home? Watchman wangu ikivunjika aone.
Afu inaanza kusonga songa hapo kaa nyoka. Nipate wameweka hapo kwa dirisha.
Lost and found items.
Imagine. Hii kitu yako. We. Ngori.
Alafu unaka nickname unakaita Devi.
But nunueni tu.
Next question.
Acha. Sawa.
So you've both been radio hosts. So this one, you inclined to that. Never have I ever played a whole set of music that I enjoyed in my radio show without consideration of the viewers. Like nilienda tu kucheza ngoma zenye zinanibamba.
I have.
So usipojibamba kwa show, mafans watajibamba aje?
Bana. Alafu yangu ilikuwa nini, inaitwaje? Graveyard. Ai, lazima ningejibamba. Naeka hapo ma Chris Brown na Shaki. Bana. Back to back. Poleni Sound City, but mliweza pia.
Iliweza. Iliweza. Shout out Sound City.
Never have I ever ignored a potential partner because of their voice. Wewe dem alikuwa na bass, wewe boys alikuwa na soprano. Guy Emos.
No, I have.
Why?
Not once, not twice.
Walai.
There's a certain voice nikipigia simu nataka kusikia sauti fulani. Hebu imagine nikidate mtu
Ndio maana ulikuwa unamwambia nipigie. Na si unasema tu. Hata mi naelewa hiyo nayo
But you know you can lower your voice also hata saizi.
siwezi. Kwanza nikiwhisper ndio mbaya. Mi niko na sauti ya babangu kabisa. Sometimes nikiwa na homa nakaaga naona how deep my voice can get. Napenda. Hadi najishtua sometimes. Sauti yangu inaweza kuwa deep. Hii hata na try na nyonga tu.
Unanyonga nini?
Sauti.
Oh.
Nafikiria niko na battery.
Sijui position zako unakaa hapo na ugeuka geuka, I don't know.
Okay, nani ameshikilia remote hapa? Chagua mmoja. Juu unataka kusema pia mimi niko na fatherless behavior.
Wewe naye sorry ya father, acha mambo na baba zetu atulie mapenyo yako.
Chagua
Neke. Yes, I have. Voi, I have something about voice na mkono ya dem.
mkono.
Yeah, let me see your hand. I won't judge you, I promise.
Acha first nikwambie kitu madhangu aliniambia.
Before nione mkono. Okay.
Ndio nijue nini unatafuta. Madhangu aliniambia niko na mkono ya mzee. So unataka kuangalia nini?
No, na, I can tell, na, me tell future ya mtu. Yeah, they're nice. They look good.
Thanks.
Hapo hatujaeka kama vitu ziko sawa. So unaona you see how people unaona vitu tunakaa vizuri?
Na wewe unataka nini affirmation?
Na imagine ingekuwa wewe.
Ulinyonya for long.
Sijawacha.
Oops.
I've been doing this for 34 years.
Amalizeni kipindi.
All right.
Si affirmation, mtu akijiexpress usimuingilie yani.
Na si ufanye tu kitu na uende watu wakuwa notice. Sasa unataka mimi notice nidu? Mi sijali. Mi ndakushow.
Lakini mtu amekuja akajiexpress akasema, ni aje shule nilisoma ilikuwa kwa hivi na hivi.
Hapana.
Ni aje ni go through this and this and this.
Hiyo ilikuwa primary ama high school?
Cheki.
Was, 'cause ilikuwa high school.
Okay, high school.
Huko pale mnakunywa ethanol.
Ethanol, yeah.
Na mlikuwa mnaikunywaje juu niliona watu siku hizi wanaweka pombe kwa rasa.
No, ni iko, but it's a Gen Z thing though.
Oh, so nyie mko na hiyo.
Millennials always try such things.
Okay. Umejiita millennial?
Yeah, too old, too old.
Okay.
Wako 20?
29.
29, 29,
Niko tu hapo kwa cusp ya Gen Z na millennial.
29, 29. Si millennial?
Mi ni millennial.
Na unajivunia ama what do you think about Gen Z versus millennials?
Yeah.
Kwa nini wanaleta hizo issue kwa TikTok? Kuna issue ya age tena. Kwa nini watu wanabishania age?
Of course, but there's always been an issue about age. Hata nani the nini walikam before us hawakuwa na like millennials per se. Because nini wanakam na change na vitu different.
But now what does your change got to do with me? So change tu uko.
Si una feel wewe una feel unakuwa left out. Like world inasonga bila wewe.
Who is feeling nana feel like left out?
Like sasa millennials or something.
Not really. I don't think so. No, I think it's just Gen Z tu iko tu mahali tu umekaa young huko, una kitu ya kufanya na maisha yako, you want people to blame about everything about life. Hivyo tu.
So unaona ana feel left out. Unataka kudance TikTok wewe, si ndio?
Kwanza ile napenda. Ah, yeah, anaipiga sana. Donjo Maber.
CBD kwa penthouse.
Ay, kusibidi kwa Pentons, wanadhani ni guesswork. Hiyo naipiga sana. Ladies and gentlemen, this is Emos O'Clock and we had the most amazing, amazing conversation and fun. Do you kwani sijauliza hii swali before nimalize hii show? Do you feel like one day you should do a stand up nini?
Me, I'd like to, but
Yeah. You should.
why not? Ni nini siwezi fanya?
Produced by Sharon.
Fact.
Sindio? By the way, see when is it called spontaneous?
Event ya maana, by the way.
Inaitwa hizo jokes zinatoka saa hizo. You can actually do wewe stand up comedy.
Like a 1 hour special, and also you can do crowd nini?
Special.
Inaitwa crowd what?
The improv one.
Crowd work.
The one crowd work. Ah, kwanza we crowd work. Though unaweza tukana nini wako sana, but wanaweza toka hapo show na low self esteem, but I'm just saying
Low self-esteem hujenga character. Everyone should experience it once.
also watu wakuja show wako watoka na character development hapo moja hatari.
Na vitu tatu in life.
Why
Low self-esteem ni kitu ita build character. Pay for pussy at least once in your life. And number 3, forgive your parents.
Are people paying for pussy again?
Ndio ujue sometimes madem tu wabambi. Like for real wabambi. Na ndio ukitoka hapo nje uko, "I need to be a better human being." Ukilipia utajua.
Sasa ulijuaje?
Nani?
Ulilipia?
Simnitishe rate card ni washo.
Ulilipwa? Ile siku ndalipa Njoroge.
Lipa, imagine, try. Tafuta tu mtu umespot. Kwanza unajua IG siku hizi ni kaa soko, swipe and purchase. Angalia tu ile unataka, sakanya do ulipie at least once.
Hizo vitu ni mingi. But wazazi tuwasamehe.
Okay.
Yeah.
Lazima wakwe hapo.
Yeah. Very nice. Ladies and gentlemen. Ni mzazi. Mi nasamehea mzazi ama wazazi?
Shukuru huyo kwanza hata alibaki. Unaona huyo mwingine alisepa.
Shida ni mimi.
Huyu hata hufai kuforgive, ni yeye anafaa kuforgive.
Kwani shida ni mimi?
Uko na wacha. Swali, ni tu na maswali mingi.
Uliza.
Uko na siblings?
No.
Oh.
Niko nayo mmoja.
Okay.
Tumeshindania 24 years. Yeah, my mom. Not me.
Oh. Eh?
Si yeye ndo ameweka hiyo nini age gap, si mimi.
Ukiwa 24? Oh, but that's cute. That's nice.
Yeah, at least I na big brother. I actually have someone who looks up to me.
That's nice.
Yeah.
Same.
Na ananiambia, eh?
Big shout out to Simone. Kwani nafikira babangu alikufa after amenizaa? Si alikufa after a while. Alikuwa na mtu mwingine.
Uh-huh. But there's someone who's looking up to you. Your sibling.
Yeah.
Like one day I want to be like,
Sijui kaa nataka kuwa kaa mimi, but najua naenjoyigi company yangu at least.
yeah. Yeah, but I don't think.
Awe Simone unajua, si ni maboys.
Yeye ndo anajua. Ni boy.
Si ni madem, but ye ni boys wangu. Like si ni maboys, ni term ya Gen Z.
Eh, but kwa nini hiyo tu term isitumike tu nyinyi ni madem?
Oh, si ni ma girls.
Eh, inaweza. But you don't have light skin behaviors. Oh, you're not light skin behaviors. But don't have light skin behavior. I'm not saying that light skin kuna vile behavigi, but I'm saying una light skin behaviors. Do you get that?
I do.
I was going through your Instagram account and I'm like, sawa tu, character and personality. It's very nice. You have an amazing character.
Thank you.
You have a beautiful spirit. By the way, walk in issue ikaweza, and I appreciate what you're doing.
Thanks. Me too. Sijai kwa, I think nimefanya podcast ingine, but huyo alikuwa beshte yangu, tumejuana for a while. Sijai fanywa the reverse of what I do to other people. So ilikuwa interesting ku experience. Thanks.
And thank you, thank you, thank you for coming through. Thank you for keeping time. Keep on doing what you're doing. Keep on pushing and keep on achieving.
Thank you.
Keep on achieving.
Thanks.
It means a lot when you see someone doing all those funny, funny to videos online, and then you actually realize that they actually do work a job and actually they get a living from this.
Yeah.
Then you realize, ah, ni MC, ah, ni host. You get, like, it's not just.
Yeah, I also get a lot of that, like, what talking, na si uende ufanye ukulima ama nasukuma content. Where? Niko na 9 to 5, but it doesn't hurt that parts of my personality I can still monetize.
That's amazing. That's amazing. Ladies and gentlemen, Laura, one more time. Ama tupige na accent yake. Laura. Ladies and gentlemen, take two, Laura. Emos O'Clock, make sure you subscribe, turn on notification, share if you like. And if you don't want to share or like or comment, sawa, jidishi. Subscribe, share, turn on notification.
Positivity.
Msijidishi, lakini pia watu wanajidishi though.
Kama unataka si unajidishi tu.
Like, I mean, ni hivyo.